Kwanza tunashukuru kwa mwitikio wenu siku ya leo hapa tukiwa na ndugu zetu wa SportPesa, mkurugenzi wa utawala na udhibiti ndugu Abbas Tarimba na mkurugenzi wangu wa mashindano ya TFF. Jambo kubwa ni ujio wa Sevilla. Tuna mechi tarehe 23. Tulipopata taarifa za ujio wa Sevilla kutoka kwa ndugu zetu wa SportPesa, wao walikuwa na maoni ya kutaka kuwe kuna mechi ya Simba na Yanga ili kupata mshindi ambaye atacheza na Sevilla. Hiyo ndio lilikuwa wazo lao kubwa la kwanza, na kwa sababu ni timu ambazo wao wana zisponsor, waliona ni muhimu kupata mshindi baina yao ili aweze kucheza na Sevilla. Kuna ugumu mkubwa wa kuwa na hiyo mechi kwa sababu ratiba ilikuwa imebana na tunapaswa kumaliza msimu wa ligi kuu ya Tanzania kabla ya mwezi Juni kuanza, kwa maana ya mwezi Mei. Na changamoto nyingine ilikuwa ni maandalizi ya timu ya taifa ya Tanzania ambayo imequalify kwa ajili ya mashindano ya Afrika ambayo naamini itaongelewa kesho. Kwa hiyo tuliona kwamba ni jambo ambalo ni gumu, lakini kwa maana ya mechi ya Sevilla sisi kama wasimamizi wa mchezo wa mpira wa miguu lilikuwa ni jambo kubwa. Kwa hiyo tukaona ni kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tukawa tunaangalia ni njia gani ambayo tunaweza tukaifanya tusikose ujio wa klabu kubwa kama hiyo, lakini ni kriteria ambazo tunaweza tukazitumia sisi kama wasimamizi wa mpira wa miguu kupata mtu mbali kama kriteria, lakini kikubwa tukasema ujio wa Sevilla umetokana na SportPesa. Kwa hiyo ni vyema mashindano ya SportPesa yakabaki kuwa kinaweza kuelezeka. Kwa maana ya mashindano ya SportPesa ambayo yalifanyika hivi karibuni, ni kwamba hiyo tutangaze rasmi kwamba mechi ya tarehe 23 ambayo itahusisha timu ya Sevilla, timu ya Tanzania ambayo itacheza mechi hiyo ni Simba. Nyie ndugu zetu waandishi wa habari, ni jambo la kutembea kifua mbele na kutangaza ili tu ndugu yangu mkurugenzi wa utawala na udhibiti wa SportPesa, naamini sasa tunaweza kuanza mambo yote ambayo yatafanya tuwe na mechi iliyoandaliwa.
Ni dhahiri kwamba suala la timu ipi kati ya Yanga na Sevilla Tanzania, si kwamba hatujulikani duniani katika football, lakini ni ukweli kwamba tunahitaji kujulikana zaidi duniani. Timu kutoka Spain sana sana zimekuja South Africa na ambayo ilikuwa ni Barcelona. Alafu na West Africa tena miaka mingi iliyopita, lakini katika ukanda wetu huu hapajawahi kutokea timu, tena sio timu tu ya kawaida. Sevilla imeanzishwa miaka 1890, wameshakuwa mabingwa wa UEFA Europa 5 times, wameshakuwa bingwa wa ligi yao ile ya La Liga mara moja. Hivyo timu ambayo ina history itafanya dunia ituangalie, na kutokana na hilo ningependa sana hata viongozi wa juu serikalini kusema kweli wapate nafasi ya kuzungumza nao, hata kama ni kunywa chai na nini, isaidie kujenga zaidi ile taswira kwamba Tanzania ni footballing country. Yaani hiyo ili wachezaji wetu nao waweze kupaa. Unajua si kuna lazima umpaishe mtu. Anasemaje yule bwana, sio anaonyesha Tanzania ikae hivi. Okay, sasa asante.
Sawa, swali moja la mwisho.